Utumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria.
Hii ni wiki ya utumishi wa umma. Katika ofisi ya Rais Utumishi, watumishi wa ofisi hii wameanza kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma kwa kutoa huduma mbalimbali. Dr. Laurean Ndumbaro ni katibu mkuu utumishi. Akishirikiana na wakuu wa idara na vitengo, wametoa huduma kwa awamu sehemu ya mapokezi ya ofisi hii. Wadau waliofika kupata huduma ofisi ya Rais Utumishi wanafurahishwa na kitendo cha kuhudumiwa na katibu mkuu sehemu ya mapokezi. Kwa wao wanaona hii si kawaida kwa mtendaji mkuu wa taasisi kupokea wadau katika mapokezi ya ofisi hii. Wanasema wamejifunza jambo kutoka kwa kiongozi huyu.
Kimsingi mimi nimefurahishwa. Kwanza ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika maisha yangu kukuta katibu mkuu anapokea wageni au watu wanaokuja ofisini kwake. Kitendo alichofanya katibu mkuu utumishi wa umma Dr. Ndumbaro kimenifurahisha na kwangu kimenipa picha mpya. Kwanza ameonyesha picha watendaji wake walio chini kuona nafasi namna gani anakaribisha wageni, lakini pia sisi wenyewe kutupokea tumejisikia vizuri zaidi kwa sababu tumeona anatujali. Kwa hiyo kitendo hiki kwangu kimenifurahisha na kinatakiwa kuigwa na watumishi wote wa nchi hii, hasa katika kukaribisha wageni.
Nimekuja hapa katika ofisi ya Rais Utumishi kwa ajili ya kuonana na Katibu Mkuu, lakini nilitarajia kumkuta ofisini kwake, ila kikubwa na kizuri kilichonifurahisha zaidi ni kwamba nimemkuta yuko hapa receptionist. Kwa hiyo nimefurahi sana na nimeona ni huduma ambayo inapendeza kwa watu wa Tanzania kupata upokewaji na mtu mkubwa kama huyu mahala pa reception, ambapo tulitarajia kumkuta ofisini au pengine asingekuwepo ofisini. Kwa hiyo limenifurahisha sana hili swala.
Lakini kitendo nilichokuta leo kwamba katibu mkuu mwenyewe amekaa mapokezi anapokea wageni kimenifurahisha. Kwanza inaonekana kwamba hii serikali iko wazi mno kiasi kwamba katibu mkuu anashuka kuja kuangalia wateja wao wanawapokea vipi na yeye kushiriki kwenye hilo zoezi. Kwa hiyo ni kitu cha kuigwa, sio kitu cha kawaida sana kutokea kwa kiongozi wa juu, mtendaji mkuu wa wizara kukaa hapa kupokea wageni. Lakini hiyo pia inaonyesha kwamba anajali wateja, kama ni mtu ambaye anajali wateja wake, ni yuko customer oriented, ndio maana amekubali kushuka hapa na kukaa kuhudumia wateja. Hiyo hongereni sana.
Pamoja na kutoa huduma eneo la mapokezi, pia katibu mkuu Dr. Ndumbaro ametembelea masijara ya ofisi ya Rais Utumishi na kujionea namna huduma zinavyotolewa kupitia mfumo wa ofisi mtandao, yaani e-office, ambao unaonyesha mafanikio makubwa kutokana na kutumia muda mfupi katika utoaji huduma. Baada ya zoezi la kupokea wadau na kutembelea masijala, akapata nafasi ya kuzungumza.
Wiki ya utumishi wa umma kama mnavyojua, kilele chake kinafika tarehe 23 mwezi Juni, na katika wiki ya utumishi wa umma tulikuwa tumetoa maelekezo kwa viongozi wakuu wa mashirika na taasisi kujaribu kufanya vitu ambavyo sio vya mazoea, vitu visivyo vya kawaida, ili kuweza kuhamasisha wafanyakazi kufanya kazi vizuri. Kwa wakurugenzi kwa mfano wa halmashauri na kadhalika, wiki hii wangewashauri wanaweza kutembelea zile kata ambazo ziko mbali sana, ambazo sio rahisi kuzifikia, ili wakasikilize matatizo ya watumishi kule waweze kuyatatua, na viongozi wa taasisi pia kufanya kazi katika maeneo yale ambayo sio ya kawaida, wanaweza kutembelea wakashiriki kwenye kazi mbalimbali ambazo zinasaidia kuhamasisha wafanyakazi kuwapa moyo na kuboresha huduma. Sisi hapo utumishi tulijipanga kwamba katika wiki hii viongozi wakuu tukae reception kwa muda tuweze kupokea watumishi na kuwahudumia katika eneo hili la reception, yale ambayo yanawezekana kuhudumiwa moja kwa moja reception, lakini na pia Kujaribu kupitia maeneo mbalimbali kwa viongozi wakuu. Tumekaa hapa leo, tutakaa masijala pia siku nyingine kwa muda mchache kufanya kazi zile ambazo haziendani na kanuni hasa, yani kanuni haziwafungi watu kufanya hizo kazi. Mtu yote anaweza akafanya kama masijala ya siri na ya wazi, reception. Sisi tumekaa kwa lengo kubwa la kuhamasisha wafanyakazi na kutoa huduma bora kwa wananchi.
Wiki ya utumishi wa umma huadhimishwa kitaifa kuanzia tarehe 16 hadi 23 Juni, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni mapambano dhidi ya rushwa kwa kushirikiana na wadau na kujenga uongozi bora ili kufikia malengo ya ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika na malengo ya maendeleo endelevu.
Kufanya kazi kwa ufanisi.